Sasa hivi. Kusudi, umuhimu na ulazima wa Mungu kukupitisha jangwani baada ya kukuita. Ipo tofauti kati ya Mungu kukuita na Mungu kukutumia. Kuna tofauti hapo katikati, huwa kuna interval ndefu baina ya Mungu kukuita na Mungu kukutumia. Ni nyakati mbili tofauti na ni majira ya aina mbili tofauti. Watu wengi wamejikuta wana confuse kati ya Mungu kuwaita na Mungu kuwatumia. Mungu anaweza akakuita leo, lakini akaanza kukutumia baada ya miaka 5 ijayo. Mungu anaweza akakupa wito ukiwa na miaka 15, lakini akaanza kufanya kazi na wewe kwa nguvu unapofika miaka 30. Kwa nini huwa anafanya hivyo? Ndio ambayo inazaa umuhimu, kusudi na matarajio ya Mungu kwenye moment ya majangwani. Kwa nini unapitia kipindi cha jangwani? Ni kwa sababu umepokea wito. Soon baada ya kupokea wito, Mungu anakupeleka sehemu inayoitwa jangwani, na nitakueleza kwa kina ili uweze kuelewa jangwani, kwa sababu watu wengi wamejikuta wanakata tamaa kwenye safari ya maisha, kwenye safari yao ya imani, kwenye safari yao ya wokovu, kwenye safari yao ya utumishi kuelekea kwenye hatima, kwa sababu wamehisi Mungu amewaacha, ama pengine shetani amewashambulia, kwa sababu kila kitu ni kama kimekuwa kinyume na wao walivyotarajia. Unapojiona umekwama, unapojiona uko peke yako, unapojiona unafesi mazingira magumu, nataka utambue most of the time uko jangwani. Unapokuwa jangwani, technically hautakuwa na mtu mwingine, utajikuta uko peke yako. Jangwani ni sehemu ya matengenezo. Jangwani ni sehemu ya maandalio. Jangwani ni sehemu ya isolation. Mungu amekutenga mbali na watu wengine. Kuna kitu kinaitwa being separated for the kingdom use. Unatengwa na watu wengine kwa ajili ya matumizi ya ufalme. Ukiangalia vizuri kwenye Biblia yako, utakuja kugundua wewe sio mtu wa kwanza kupita kwenye majira ya jangwani. Musa alikaa jangwani kwa miaka 40. Kabla Musa hajafuzu kwenda kuwatoa wana wa Israeli Misri, kabla Musa hajafuzu kuwa kiongozi wa taifa, kabla Musa hajafuzu kuweza kulitumikia kusudi la Mungu, Musa alipelekwa jangwani. Alikaa kwenye jangwa la Midian kwa kuhani Yethro kwa muda wa miaka 40. Na alipokuwa kule, Mungu aliendelea kumjenga polepole, Mungu aliendelea kumtengeneza. Mtu wa pili ni mfano mzuri ni Daudi. Daudi baada tu ya kupakwa mafuta, maandiko yanasema Daudi aliingia nyikani. Alikuwa na roho wa Mungu, ndio. Alikuwa amepakwa mafuta ya kuwa mfalme, ndio. Lakini sio kwamba alipakwa mafuta jioni na asubuhi kesho yake akaenda kukaa kwenye kiti cha ufalme. Alipakwa mafuta sawa, lakini soon baada ya kupakwa mafuta, Daudi alirudi nyikani akaendelea kuchunga mbuzi na kondoo. Na kuna interval kati ya miaka 10 mpaka 12 mpaka alipoanza kushika nafasi ya ufalme. Watu wengi wanasema Daudi alipakwa mafuta akiwa na almost miaka kama 17, 16, na mara ya kwanza Daudi anaanza kuwa mfalme ni alipofika miaka 30. So kuna interval hapo kati ya miaka 10, 12, 13 mpaka 15, Daudi akiwa anapambania mafuta aliyopakwa, akiwa anapambania kujitengeneza, akiwa anatengeneza nguvu zake, akiwa anasuka uwezo wake kabla ya kwenda kukaa kwenye kile kiti ambacho Mungu alimuitia kuweza kukaa. Inawezekana mtu wa Mungu, wewe ni dada, toka ulipoanza maombi ya kumwomba Mungu aweze kukufungulia mlango kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa, ndani ya moyo wako umepata amani fulani, umepata tumaini fulani, unahisi kwamba kile kitu ulichokitafuta kimepatikana. Lakini surprisingly ni kwamba badala ya kupata kijana ambaye atakuahidi ndoa, ni kama ndo unakutana na mazingira ambayo yanakuonyesha unatakiwa kujirekebisha, unatakiwa kujiongeza, unatakiwa kusogea hapa na pale. Inawezekana wewe ni kijana kwa muda mrefu umetafuta mlango wa kuinuka kiuchumi, lakini toka ulipoanza hayo maombi ni kama mambo yamekuwa magumu mara mbili. Sikiliza mtu wa Mungu, moja kati ya dalili kwamba Mungu anajibu maombi yako, Mungu anajibu haja za moyo wako, ni pale ambapo unaona mazingira yamekuwa tight, yamekuwa tense kuliko ambavyo imekuwa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anawapeleka watu kwenye safari ya mafanikio hatua kwa hatua. So niruhusu niweze kusema na wewe kwa habari ya majira ya jangwani, kwa sababu usipoyaelewa vizuri majira ya jangwani Utashindwa kuoperate kwa mafanikio kwenye ulimwengu wowote ule ambao utaishi. Biashara inahitaji majira ya jangwani ili iweze kufanikiwa. Kipaji kinahitaji majira ya jangwani ili iweze kufanikiwa. Ndoa, uchumi, sijui kama umeitwa kwenye siasa, kama umeitwa kwenye huduma, popote pale ambako umeitwa kama mtoto wa Mungu, hauwezi ukaenda pasipokuwa na maandalizi. Na moja kati ya tatizo kubwa kwenye kizazi hiki ni kwamba tumetengenezewa mindset inaitwa microwave success. Tunataka mafanikio ya muda mfupi. Yaani unachukua tu kitu na kiweka dakika 30, unabutuka, unasema uko tayari kwa ajili ya kutumika. No, haiko hivyo. Mungu kuna vitu vingi hajihusishi kuwapatia watu muujiza. Ametengeneza kanuni na utaratibu, na hizo kanuni na utaratibu ndo zitakuongoza hatua kwa hatua mpaka kufika pale. Sasa naomba nikuonyeshe kwa nini Mungu ameyatengeneza majira ya jangwani kwenye maisha yako, na kwa nini ni muhimu sana wewe kama mtoto wa Mungu, wewe kama mtu ambaye umeliamini neno lake, umepokea ahadi zake na unataka kuwa na mchango kwenye ufalme, unataka kuwa na matokeo kama mwana wa Mungu hapa duniani. Kwa nini ni muhimu uweze kuelewa majira ya jangwani? Majira ya jangwani ni kwa ajili ya Mungu kujifunua kwako. Majira ya jangwani ni kwa ajili ya Mungu kuweza kujifunua kwako. Moja kati ya kitu muhimu sana kitakachoamua umbali wa safari yako ya maisha ni kumjua unayemwamini. Kumjua unayemwamini. Wako watu wengi wanaosema tunamwamini Mungu, lakini the question is, unamwamini Mungu kwa lipi? Unamwamini Mungu kwa kiwango kipi? Vitu fulani, mtu wa Mungu, kama havijafunuka kwako, utasema tu story ya kwamba unamwamini Mungu, lakini literally humwamini Mungu. Hauwezi ukamwamini Mungu kwa kitu ambacho hujakijua. Kama vile ambavyo huwezi kumwamini mtu ambaye haumjui, vile vile huwezi kumwamini Mungu ambaye humjui. Sasa tunaposema Mungu, Mungu ni vitu vingi ndani ya kitu kimoja. Mungu ana pande nyingi sana. Ndio maana unaweza ukaona kuna mtu hana tatizo anapofanya ibada usiku na kumwomba Mungu, naomba unilinde dhidi ya wachawi, dhidi ya mapepo, majini na vila vitu, kwa sababu anaamini Mungu anaweza akavishinda hivyo vitu. Lakini huyu mtu hamwamini Mungu kwa habari ya ndoa, hamwamini Mungu kwa habari ya uchumi, hamwamini Mungu kwenye mambo mengine. Ndio maana huyu mtu anapopata struggle ya kiuchumi, kimbilio la kwanza inakuwa ni kuwapigia simu watu na kutafuta mkopo. Kwa nini? Kwa sababu kuna maeneo anamwamini Mungu, kuna maeneo hamwamini Mungu. So majira ya jangwani ni majira ambayo Mungu anatumia kuweza kujitambulisha kwako. Ni ngumu sana kuweza kumwamini Mungu kwenye eneo ambalo hujawahi kumexperience, hujawahi kumuona, hujawahi kumsikia, hujawahi kuona akifanya mambo makuu. Na vile vile ni ngumu sana kuweza kumwamini Mungu kwa ushuhuda wa mtu mwingine. So Mungu amereserve majira ya jangwani maalum kwa ajili ya kuweza kujifunua kwako. Mungu aweze kujitangaza kama vile ambavyo wagombea wa uchaguzi wanavyotangaza sera zao. Mungu anapotaka kufanya jambo kubwa na mtu fulani, anapotaka kuleta matokeo makubwa, mpinduko mkubwa duniani na mtu fulani, Mungu huwa anajinadi kama wagombea wa uchaguzi. Anataka uweze kumwamini kwenye kila jambo. Kwa hiyo ata take time ya kutosha kuweza kujifafanua kwako. Ndio maana unaweza ukaona Daudi alitumia almost miaka 15 kutembea na Mungu hatua kwa hatua, kwa sababu Mungu alikuwa na kazi ya kuweza kujifafanua kwake. Wana wa Israeli, Mungu alipowatoa Misri kabla ya kuwaingiza nchi ya ahadi, Mungu alitumia miaka 40 kuweza kuestablish ufahamu sawasawa ili wana wa Israeli waweze kumjua Mungu. Mungu alikuwa anataka ajitambulishe kwao. Sikiliza mtu wa Mungu, hapa duniani kuna miungu mingi sana. Ni hatari kama mtoto wa Mungu, ni hatari kama mtu ambaye unataka kuuzalia ufalme wa Mungu matunda ukiwa haumjui na haumwamini kwenye maeneo yote huyo ambaye unasema unamtumaini. The question is, wewe unamwamini Mungu kwa kiwango kipi? Umemjua Mungu kwa kiwango kipi? Kuna maeneo gani ambayo unasema kweli unaomba kwa kumaanisha, unasema kwa jina la Yesu na issue fulani nataka iwe solved, na unaamini kwamba hiyo issue itakuwa solved? Unajua, moja kati ya changamoto kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi, watu wengi sana huwa wanakuwa ni watu wenye nia mbili, wanakuwa na corrupted mindset. Deep down, wakati anaamini kitu fulani, kuna kitu kingine anawaza. Wakati anatarajia kitu fulani, kuna kitu kingine anatarajia. The same moment huyu mtu anainua maombi ya kumwambia Mungu Baba, Kwa ajili ya mlango wa ndoa, nisaidie Mungu, nakabidhi hili hitaji mikononi mwako, niongoze, nipe direction, nisaidie. Huyu huyu mtu anatoka hapo hapo na kuenda tena kusema wanaume wa siku hizi bwana hawaaminiki, mabinti wa siku hizi ni vitu vya ovyo sana. Upande mmoja anaamini kwamba Mungu yupo, lakini upande mwingine anasikiliza ripoti za wapi? Za duniani. Ndio kuwa double minded. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo nafikiri aliandika kwamba yaani kuna watu wanaomba lakini at the same moment ndani ya mioyo yao kuna kitu kingine wana doubt. Na maandiko yanasema Mungu hafurahishwi na mwenye haki wake akiwa na sita sita. So kusita sita ni ile kuwa na picha mbili. Yaani unaomba wakati upande mwingine unahisi hiki kitu vipi kisipotokea, vipi isipokuwa kweli, vipi kama Mungu asiponisaidia. So Mungu anahitaji kuestablish ufahamu wako, anahitaji kuestablish uhakika ndani ya moyo wako. Ndio maana Mungu anakuingiza kwenye majira ya jangwani. Wana wa Israeli ni kizazi ambacho Mungu alifanya miujiza ya ajabu, miujiza ya kila namna, miujiza ambayo sasa hivi haijawahi kutokea tena walipokuwa jangwani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuanzisha taifa, taifa ambalo litabeba tumaini la vizazi vyote, taifa ambalo ndani yake utakuwa umefichwa mpango wa ukombozi, na ilikuwa ni lazima hawa watu waweze kumwamini. Angalia kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 21. Nehemia 9 mstari wa 21, maandiko yanasema, naam, muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu, nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Fikiria huu muujiza ambao unazungumziwa hapa. Kwa miaka 40 mtu alikuwa amevaa nguo ile ile ambayo alikuwa ametoka nayo Misri, nguo zake hazikuchakaa. Miaka 40 mtu anatembea kila siku, wanasafari wanazunguka, lakini miguu yao haikuvimba, miguu yao haikuoza. What a marvelous God! Ni miujiza ya namna gani Mungu alikuwa anaitenda kwa hawa watu? Hawa watu usiku Mungu alikuwa anakuja na mwale wa moto, mchana alikuwa anawafunika na wingu. Unajua kwa nini? Kwa sababu jangwani ni moja kati ya eneo la ajabu sana. Usiku jangwani kuwa kuna baridi ambalo haujawahi kuliona. Baridi la jangwani ni baridi ambalo hujawahi kuliona. Kwa hiyo Mungu usiku, kwa sababu kuna baridi, alileta mwale wa moto ili uweze kuwaletea joto. Mchana jangwani kuna joto la ajabu na mchanga unaunguza kuliko kawaida. Kwa hiyo mchana Mungu aliwaletea wingu kwa ajili ya kuwafunika. What a marvelous God. Mungu alispendi muda wa kutosha kuweza kujitambulisha kwao. Hawa watu ndio kwa mbele ya macho yao waliona bahari inaachia. Mbele ya macho yao walishuhudia chakula kinatoka mbinguni. Mbele ya macho yao walishuhudia mwamba unagongwa na maji yanatoka. Kuna miujiza mingi ya ajabu Mungu alifanya. So Mungu anakuingiza kwenye hiyo season ya kuwa peke yako, hicho kipindi cha kuona kila mtu amekusahau, hicho kipindi unakuwa uko busy. Kitu pekee unachotamani ndani ya moyo wako ni kusoma neno la Mungu, ni kufanya maombi, ni kumsikia Mungu. Hutamani vurugu nyingi, unatamani tu kujitenga na watu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kujifunua kwako. Nakumbuka kipindi fulani, it happened to me, kuna moment moja nililazimika kuondoka sehemu fulani na nilikuwa very unprepared. So kwa haraka haraka nikatamani kuwashirikisha ndugu zangu wa karibu. Nilipokuwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu akaniambia, kwenye hii issue, kama unataka kuona mkono wa Bwana ukiwa unakutetea, hakuna kumwambia mtu yoyote, kaa kimya, mimi na wewe tutasafiri hatua kwa hatua. Na ndio kilichotokea. Nilianza kuona milango ambayo sikuitarajia, uelekeo ambao sikuuzania, na milango ilifunguka mahala ambako sikuwahi kutarajia itafunguka, kwa sababu nilitii kuto kutegemea mtu, nilitii kuto kuwapigia simu watu, nilitii kuto kuwasimulia wengine. It took me zaidi ya mwaka na miezi kadhaa kuja kuanza kushare na watu wengine kitu ambacho nilikuwa napitia, lakini Mungu alikuwa mwaminifu. So Mungu anakutenga mbali na watu, anasababisha watu wengine wajikate kwenye maisha yako, sio kwa sababu umekosea, sio kwa sababu anakutenga. Mungu anataka aweze kuatamia hayo maono ulionayo, anataka aweze kuatamia hiyo ndoto, anataka kuweza kujitambulisha kwako. Unajua mtu wa Mungu, ni ngumu sana kusema kwamba namwamini Mungu wakati hujui unamwamini kwenye kitu gani. Ni ngumu sana kusema namtegemea Mungu wakati haujawahi kuona Mungu akikutetea kwenye jambo lolote. So Majira ya jangwani, wakati wa upweke, wakati uko peke yako, wakati ambao umetengwa na watu wengine, Mungu anatumia hiyo season kwa ajili ya kuweza kujitambulisha kwenye maisha yako. Jambo la pili, kwa nini majira ya jangwani? Ni kwa ajili ya kujenga capacity yako, kwa ajili ya kutengeneza capacity yako. Nimetangulia kukuambia kuna maeneo mengi sana ya kimkakati Mungu atakupa matokeo kwa muujiza. Mungu atakupa matokeo kwa kanuni na utaratibu, kwa kanuni na utaratibu. Na kosa kubwa ambalo watu wengi huwa wanalifanya, huwa wanamuomba Mungu utendaji kwenye maeneo ambayo wao ndio wanatakiwa kuwa watendaji. So Mungu ata take time ya kukuingiza kwenye majira ya jangwani, kwenye season ya kuwa peke yako, kwenye season ya kukutenga mbali na watu, kwenye season ambayo ni kama hauna ratiba nyingi sana za kutoka nje, na ratiba nyingi za kujifungia ndani, kwa ajili ya kutengeneza capacity yako. Sikiliza mtu wa Mungu, mara zote unapomuona mtu anapata matokeo hapa duniani, tambua kwamba yule mtu anajua ambacho hujui na anafanya ambacho hufanyi, ndio maana anaweza akapata ambacho wewe hujawahi kupata. Sio kweli kwamba watu wanapata matokeo kimiujiza. Kuna miujiza lakini hamnaga muujiza wa mafanikio. Kuna miujiza lakini hakuna muujiza wa kuwa na matokeo ya uendelevu. Mungu atakupeleka kwenye mazingira ya jangwani ili aweze kukusaidia kutengeneza uwezo wako. Ndio maana mara zote unapokuwa jangwani utaanza kukutana na kesi ndogo ndogo unazozisolve. Kanuni yake ni ile ile, anasema ukiwa mwaminifu kwenye machache takufungulia mlango wa mingi. Kwa hiyo kadiri ambavyo unakuwa mwaminifu kwenye vitu vidogo vidogo, maeneo machache, Mungu anaendelea kukufungulia milango, Mungu anaendelea kukupromote. Na kama wewe ni mwaminifu, umewahi kupita kwenye season kama hiyo, uta experience kwamba unaposhinda mtihani mmoja kuna matokeo yanakuja, then mtihani mwingine unakuja. Kwa nini Mungu anatanua mipaka yako, anatanua uwezo wako? Can you imagine, wewe ni mtumishi wa Mungu lakini hujawahi kujua system ya kiungu inayokuwezesha kutoa mapepo, inayokuwezesha kuponya wagonjwa, inayokuwezesha kuwa na nguvu na matokeo kwenye huduma. How could you sustain? Utawezaje kuwa na matokeo endelevu? Unajua ni kitu cha hatari sana ufanye leo kitu watu wa sense kwamba mtumishi fulani ana nguvu za Mungu, kesho tutamfuata, kesho aje, alafu wewe uwe hujui chochote. Ni ulibahatisha, ulifanya fanya tu ukawa uelewi ikapatikana. Mtu wa Mungu, Mungu anataka utengeneze uwezo. Mungu anataka akupe muda wa kutosha kwa ajili ya kusuka uwezo. Ndio maana ukiangalia maisha ya mtu kama Daudi, unaona Mungu alianza kumpitisha kwenye vita kabla ya kukutana na Goliath. Watu wengi wanafikiri Daudi alianza kupigana na Goliath. No, Daudi hakupigana na Goliath akiwa amacha. Daudi alipigana na Goliath akiwa pro, alikuwa ameshashinda vita nyingine. Hebu angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33 mpaka 37. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33 hadi 37. Maandiko yanasema, Sauli akamwambia Daudi, hauwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. So kuna mazingira mtu wa Mungu utatokeza ukiwa umetoka kwenye depo, kwenye training ya jangwani. Watu watakwambia mtu wa Mungu, hili jambo hauliwezi. Kwa nini? Kwa sababu we bado ni mchanga, tunakujua, tumekuona, hatujawahi kukuona ukiwa umepata real experience. Angalia Daudi alichowajibu. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinilukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Mtumishi wako alimua simba na dubu pia. Huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa mmoja kati ya hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Angalia hii akili ya Daudi. Wakati watu wengine wanasema hatujawahi kukuona Daudi ukiwa umefanikiwa kwenye biashara, hatujawahi kukuona Daudi ukiwa umefanikiwa kwenye huduma, hatujawahi kukuona Daudi ukiwa umeingia kwenye maeneo fulani na ukapata matokeo. Daudi anawaambia sikiliza, kwenye ufalme wa Mungu hatufanyi kazi hivyo. Mimi kuna training nilikuwa naipata sirini, kuna eneo nilikuwa nimejifungia, nia mkuwa mnaniona, nilikuwa mimi na Mungu wangu. Mungu alinifundisha nikiwa huko. Daudi baada tu ya kupakwa mafuta alirudi nyikani, Na akiwa kule nyikani, Mungu alitengeneza mazingira kule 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 jangwani aweze kukutana na simba, aweze kukutana na dubu, apigane nao waue, ili aweze kumtegemea Mungu. Mungu alitengeneza mfumo, Daudi atengeneze uwezo wa kupigana na aione neema ya Mungu inayomwezesha kuweza kupigana na kupata ushindi kwenye maeneo ambayo technically isingekuwa rahisi yeye kupata ushindi, ili Daudi atakapokuja kukutana na vita aweze kushinda. Sasa angalia mstari wa 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Mungu anakupeleka kwenye majira ya jangwani ili uweze kufika sehemu useme, Mungu aliyenitetea wakati sina mtaji, Mungu aliyenitetea wakati watu wengine wote wananiona nimelose, Mungu aliyenisaidia wakati ambao kila mtu ni kama aliniona nimeshapoteza, Mungu aliyenisaidia kipindi ambacho nilikuwa na madeni kuliko watu wenye madeni duniani, Mungu aliyenisaidia wakati ambao nilikuwa nimekata tamaa, point ya mwisho kabisa duniani, Mungu aliyenisaidia wakati sina direction ya maisha, Mungu aliyesimama na mimi wakati kila mtu alizani nimeishiwa, huyo Mungu atanisaidia sasa. Mungu anakupeleka jangwani ili kutengeneza uwezo wako. Anakuingiza kwenye mazingira ya jangwa, uwe peke yako, usiwe na mtu wa kumtumaini. Ukipiga simu zako asipokee, ukiwatumia message wasikujibu, ukiwatafuta wasipatikane, ili uweze kutengeneza uwezo wako. Mtu wa Mungu, itakuchukua vigumu sana kuweza kujiamini kama hautakuwa na ufahamu wa kujua ni kwa namna gani matokeo yanapatikana na uwezo wa kutokezesha vitu kwenye eneo ambalo Mungu amekuitia. Kwa hiyo Mungu anakupeleka kwenye hayo majira ili uweze kujiandaa. Lakini kitu cha kusikitisha, unakuta mtu anatengenezewa nafasi, yeye ndio hicho kipindi ambacho anatumia huo utulivu kufanya vitu vingine. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, nikamwambia unapokuwa umefanya maombi fulani then Mungu akakupa moment ya utulivu, tambua kwamba Mungu kwenye huo utulivu kuna kitu anataka ukifanye. Mungu akikupa majira ya utulivu, yani haimaanishi kwenye huo utulivu sasa wewe ndio uwe unatumia huo muda kuangalia series za Korea, wewe unatumia huo muda kupiga story, unakosea. The moment unaona mambo yako mengine hayajakaa sawa, Mungu amekupa muda wa utulivu, maana yake kwenye huo utulivu anataka ufanye vitu ambavyo usingeweza kuvifanya kama kungekuwa na kelele. Na nimewahi kukumbuka hii kitu, kuna moment I had, nilikuwa na utulivu wa kiwango cha juu sana, nikaelewa hii moment nimepewa kwa ajili ya kujifunza vitu ambavyo kukiwa na kelele siwezi kujifunza. Nilipofanya hicho kitu, nilimshukuru sana Mungu kwa sababu ya ule ufunuo alionipa, kwa sababu always I remember that moment. Na ninasema kama nisingejifunza vile vitu nyakati zile, sasa hivi ningekuwa nataabika. Jambo la tatu, kwa nini Mungu anakuingiza jangwani? Ni kwa ajili ya kukuficha na kukuhifadhi. Kwa ajili ya kukuficha na kukuhifadhi. Moja kati ya shambulizi linalozima watu wengi wakuu, watu wengi wenye uwezo, watu wengi wenye nguvu, watu wengi wenye hatima kubwa ni kutokeza kwenye mazingira ya vita wakati bado wakiwa teketeke. Kuna kitu kinaitwa premature, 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 premature. Mtoto anapozaliwa akiwa njiti, huwa tunasema ni premature. Kwa nini? Maana yake hajamachua, ametokeza akiwa teketeke. Mtoto ili aweze kukomaa, aweze kuwa tayari kuifesi dunia, anahitaji kukaa kwenye tumbo la mama yake kwa takribani miezi 9. Ndani ya ule muda wa miezi 9 kuna vitu vingi vinajengeka. Kila mwezi una kazi yake, kila mzunguko unaopita kwenye ile miezi 9 una kazi yake. Kuna time inafika mtoto anaanza kutengeneza kinga ya mwili. Ndio maana wale watoto wote njiti, premature, huwa wanawekwa kwenye intensive care ya hatari. Wanasema huyu mtoto akikutwa na ugonjwa wowote kwa hiki kipindi alivyo, anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa akiwa premature. So ni hatari sana Mungu akiwa amekuandaa kwa ajili ya jambo fulani, then ukatokeza premature, utajikuta ni rahisi sana kukata tamaa. Shambulizi moja ambalo kama ungekuwa matured ungekuwa na uwezo wa kulituliza linaweza likakuzima. Maneno tu ya mtu fulani ya kukukatisha tamaa, kama ungekuwa umejitunza na kutulia kwenye mchakato, ungeweza kuyatuliza, yatakuzimisha. So Mungu anakuingiza kwenye majira ya jangwani ili aweze kukutengeneza, ili aweze kukupa time ya kuweza kukomaa. I hope mtu wa Mungu utakuwa umejifunza kitu fulani.
Kabisa. Nina uhakika utakuwa umejifunza kitu fulani. Ninakuombea kwa Mungu ili neno ambalo umelisikia likakupe utulivu, likakupe kujipata tena, likakupe nafasi ya kuweza kutengeneza kikao na maisha yako, ili uweze kugundua kwenye hiki kipindi ambacho kinafanana na majira ya utulivu, kinafanana na majira ya jangwani kwenye maisha yako, Mungu amekupa kwa ajili ya nini? Yamkini Mungu anakuandaa kwa ajili ya ndoa. Yamkini Mungu anakuandaa kwa ajili ya mafanikio ya kifedha. Yamkini Mungu amekutengenezea room ya kugroom uwezo wako kwa ajili ya kusimamisha biashara. Yamkini Mungu anataka uje kuwa mtumishi na amekupa hii time ya kuwa peke yako, amekupa hii time ya utulivu, amekupa hii time ya kupata access ya kusikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu kwa ajili tu ya kukuandaa. Ninakuombea neema ya kuweza kufanya kitu sahihi kwenye haya majira ili uweze kuona mkono wa Bwana ukisimama pamoja na wewe. Mungu akubariki, tukutane kwenye session nyingine.